We, watu wangu, kumbe huyu mzungu sio ukimwi alikuwa anasambaza. We, na niwaulize, ni nani alifanya investigation akajua huyu ni Mrasia? Mlijua aje ni Mrasia? Guys, wacheni niwaambie ukweli. You know the reason as to why mimi natetea hawa madem. Juu huyu mzungu ni kama he was on a mission, ni kama he was on a hidden mission. Yaani unaona vile tunasema maybe alikuwa anasambaza ukimwi, inaweza kuwa hata sio ukimwi. Huyu jamaa alikuwa on a mission, a very hidden one. You guys tell me why huyu jamaa anaongelesha mtu na mtu anamfuata without even taking a second chance. Mpaka nikajiuliza huyu jamaa ni kama alikuwa anasambaza virusi fulani, like this guy was spreading some maybe germs ama viruses. Mutashtukia in the next 5 months. Na by the way, kansa ilitoka wapi? Tunaweza kuwa tunasema hivyo, lakini kumbukeni anaitwa IShowSpeed alikuwa hapa na mkampenda kuliko vile mshaipenda Wakenya wenzenu. Imagine you went to support huyo mu IShowSpeed na msupportingi Wakenya wenu. Now mtu mwingine ndio huyo ameingia. Mnasema ni Mrasia. Nani alijua ni Mrasia? Alikuwa anataka nini haswa? Why would he make sure amekuchukua sura yako na ameichukua vizuri sana na yeye aonekani? Mimi naona ni kama huyu jamaa alikuwa ametumwa akuje kusambaza virusi fulani hapa Kenya na sio vya HIV AIDS. Huyu jamaa ni kama amelipwa pesa mingi sana. Na huyu jamaa anakacheza vizuri sana. Na after hiyo video yake kwenda viral, nimeona pia video ingine ya Warusia wakiwa hapa Kenya na kadem kangine kamoja mumekaona kanakunywa pombe. Mpaka kanaambia hao Warusia, mamangu na babangu walikuwa wanapigana sana nikiwa 5 years. Mpaka kanasimama kanaonyeshana vile walikuwa wanapigana mpaka kanaonyeshana panti. Guys, we are in rapture, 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 rapture. Like guys, wacheni niwaambie, you have to be very careful. Ama najiuliza ama huyu jamaa alikuwa analala na wao na anawaachia kitu. Maybe ile mark inasemekanga ni ya 666, anawaachia hiyo alama. Juu huyu jamaa amenishangaza kabisa. Sio ukimwi alikuwa anasambaza. Guys, hebu try to think about this thing. Ndio maana nawaambia, unaona mtu wa kwanza kama ni virusi alikuwa ametumwa akuje kusambaza hapa Kenya. Mtu wa kwanza kulala na yeye, aende wapi, sijui aende wapi, aende wapi. Unafikiria au ni watu wangapi wenye ataenda asambaze, awapee hiyo virusi? Si ni wengi sana, kama the time of corona. Think about the time of corona vile ilisambaa. Ndio maana nawaambia muache kuongea vibaya mkisema, oh, this lady they were very cheap, this lady they were sijui nini, this lady ni umaskini inawasumbua. Yet you don't know the deeper thing about this thing. Hamjui. This is why we should be praying for our ladies. In fact, we should be praying for them. Na niliwaambia ukienda kulala na mtu, kuna kitu inaitwa soul tie. Wakati ambao umeenda ku have sex na mtu, kuna kitu anakuachianga wakati anamwaga vitu zake ndani yako. Na wewe unamwaga, anayo obtain na hiyo nini yake. So ndio maana nawaambia ni kama wasichana wetu waliachiwa kitu kwa kumwagiliwa. Go and read more about soul tie. Kuna kitu inaunganishanga wewe na mtu mwenye mna have sex na yeye.
Nyinyi mnaongea huku mkisema vile ni umaskini, badala muende deeper mfanye research na muangalie kama huyo ni Mrussia alitoka aje. Why was he targeting West Africa na East Africa? Why? Only three countries. Is it just because we Kenyans we are very poor? Tell me why. Ni juu sisi ni maskini ama ni nini? Unajua sio kawaida ati unaniongelesha tu nikitoka kutoa watoto shule, alafu na kufuata immediately, hata watoto nawapandisha kwa Uber na kuambia unigojee. Tell me why unaniongelesha, unafanya mpaka nafukuza bradhangu, sistangu, mamangu kwa my apartment, na nakwambia ukuje twende tufanyanie huko, tudhumbudhane huko kwa apartment yangu. Tell me why unaniambia hi, alafu nachukua gari ya bwanangu, naacha bwanangu, mpaka naambia bwanangu niekee mafuta nifike mahali fulani, alafu in few minutes naonekana na Mrussia mwenye ametrade. Na huyo ni bwana mwenye ameniekea kazi, amenibaia gari, amenieka vizuri, like mpaka nashindwa, kwani huyu Mrussia alikuwa ametargetia wagani? Hey, we. Ama maybe alikuwa anasambaza improved HIV AIDS. Eh? We should not be talking bad about those ladies, men. Mnajua mimi nachocheanga, lakini for this it has gotten me redundant because sijui kama ni virusi vilikuwa zinasambazwa, ni magerms, what was it? Hao watu wenye tunawachekelea ndio watatupea hizo virusi na hivyo ndo tutazisambaza. Sasa who is this calling me? Guys, I'm sorry. And again guys, why was he using this camera? Wakenya sasa tuache ile nini inaitwaje? Tuache ile ujuaji ati mnasema hata hizo kamera, hizo sunglasses ziko Kenya. Tuache hiyo unini. Sasa hizo kamera ni kama hata hazipatikani hapa Afrika. Maybe China, ama maybe Japan, ama maybe Germany. So mimi najiuliza, why was he recording with the sunglasses? Eh? Why? Na where did this picture of him came from? Because tunamuona tu yeye, tunamuona tu anapeana maji, anapeana maji, tunaona mikono, tunaona mikono. Hii picha yenye inasambazwa, mko na uhakika ni yake? Mko na uhakika ni yake? So manze, investigation must be done. Ama this guy was working on a spirit. Ama he was paid to spread some kind of virus. Guys, hebu kommentini hapo chini. Ni umasikini ya Wakenya wetu ilifanya wakuliwe bila CD. Huyu jamaa alikuwa anatumia maybe some spirit. Maybe ni juju alikuwa anatumia, ama he was paid to sambaza some viruses. Do you think he was on a hidden mission? Hebu tupatane hapa kwa comment section, tujaribu kuleta mawazo pamoja because they are our sisters, they are our mothers, they are our sisters in law, they are our everything. Let us not try to, unaona vile tunaongea vibaya, ndio maana wanaendelea na kujiua. Think about it.